Kaunti ya Garissa ambapo bodi ya manispaa ya kaunti hiyo imeanza mpango wa kukarabati na kunadhifisha barabara zote za mji ili kuboresha biashara na vilevile kuhakikisha hali ya msongamano ya magari umepungua.
Katika mpango huo, mnara wa kwanza kwenye mji huo umejengwa katika mzunguko wa barabara. Kupata mengi zaidi kuhusiana na hayo, tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman. Faisal, pengine utueleze mnara huo umejengwa kwa madhumuni gani na ni wapi haswa ambapo umewekezwa mnara huo?
Naam, shukran sana ulivyosoma. Tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Garissa ambapo unavyoona tu nyuma yangu shughuli ya ukarabati na kunadhifisha mji wa Garissa na barabara umeanza na kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Uboreshaji wa Mji na wakishirikiana na manispaa ya kaunti ya Garissa ili kuhakikisha kwamba biashara na msongamano ya magari ulioko kwa muda mrefu katika kaunti ya Garissa unatiliwa maanani kabisa. Unapoona nyuma yangu ni mnara ya kwanza uliotengenezwa katika mji katikati wa mji wa kaunti ya Garissa ambapo madhumuni tu ni kuboresha na kurembesha mji wa kaunti ya Garissa kwa wawekezaji vile vile wafanyabiashara ambao wanafika katika kaunti ya Garissa. Ni mzunguko ulioko katika katikati mwa mji wa Garissa. Nitaweza tu kuungana na waziri anayesimamia ardhi, nyumba na uboreshaji wa mji Bwana Mohamed Shale aweze tu kutueleza mradi huu umefadhiliwa na nani na madhumuni ya mradi huu ni yapi? Karibu waziri.
Asante sana Faisal kwa kutupatia fursa hii kama serikali ya Garissa County, na kama vile ulivyosema ni kwamba tumeanza hii kazi ya kuhakikisha ya kwamba tumetengeza barabara na hii roundabout, na barabara hizi ni zote za CBD tukifanya recarpeting. Kwa muda mrefu ni kwamba hii barabara haijatengezwa tangu ile siku ilivyotengezwa, miaka 20, miaka 30 imepita, na tumekuwa na potholes mingi, lakini serikali zilizopita hazikuwa zimeshughulikia hii barabara in terms of maintenance. Ndio maana tumejipatia hii kazi ya kuhakikisha ya kwamba tumefanya recarpeting ili kupunguza msongamano ya magari kwa barabara, kuhakikisha ya kwamba biashara ambayo inafanywa along this barabara hizi ya kwamba imeinuka zaidi, na kuhakikisha ya kwamba katika ile mpango yetu ya urban regeneration tumehakikisha ya kwamba the aesthetic value ya hii town imekuwa imeenda juu zaidi, na ya kwamba ni mahali ambao wageni watakapokuja watakuona ya kwamba ni mahali inakaa zaidi kuliko vile ilivyokuwa hapo zamani. Ni ya kwamba wafanyabiashara ambao wako kando kando ya hii barabara, wale watu ambao watakuja ku access biashara kutoka mahali popote watakapotoka Garissa town outskirts or within the Garissa township, watakuwa wanatumia barabara ambayo imenyooka na si kutembea kwa mapotholes, na kwamba ile incidents of failure ya magari kwa sababu ya potholes ambazo zimekuwa kubwa zaidi, mara nyingine nadhani hata ni manholes, ni shida ambayo tumeitatua kama serikali ya kaunti ya Garissa once and for all.
Labda tumeona tu barabara hiyo na ya nyuma na hii imetengenezwa, kuna mpango wa kuendeleza hadi
Hii kazi? I think mpaka saa hii tumefanya barabara tatu na tuna mpango ya kufanya barabara ingine mbili tatu ingine zaidi kwa mwezi mmoja ujao, na ya kwamba CBD vile watu wa Garissa wanavyojua saa hii itakuwa tumefanya recarpeting entirely. Kwa jumla tutakuwa tumefanya barabara tano ambazo tumezifanyia recarpeting. Pamoja na hiyo tuna mpangilio ya kufanyia beautification hizi mabarabara. Tumeshikana mkono na the UN Habitat ambao wanatufanyia urban roads design na kuweka urban road furniture katika CBD, na kwamba si barabara peke yake. Kama vile unavyoona hapo nyuma tumetengeza roundabout ya Garissa, na hii roundabout tutakuwa kuja kuwa na minaret hapo juu to signify ya kwamba hii ni Islamic city. Garissa County, Garissa Township is an Islamic city, na ya kwamba kutokana ama other than the fact that tuko na roundabout ambayo inakaa vizuri, tutakuwa na minaret hapo juu ili watu wakikuja hapa watakuwa wanakuja kuona kwamba this is an Islamic city. On the issue ya mambo ya partnership na UN Habitat na CBD improvement, tuna mpango ya kuhakikisha kwamba hii barabara tumeitengeza na everything kando kando ya barabara tutakuwa tunaweka miti, sitting spaces, na ya kwamba public spaces zote ambazo ziko kando ya barabara inatumika vilivyo.
Naam, shukran sana. Huyo tu alikuwa ni waziri wa ardhi, Na nyumba na uboreshaji wa mji katika kaunti ya Garissa. Na unavyoona tu anasema shughuli hii na mradi huu utaendelea kwa barabara zingine ambazo ziko katikati mwa mji wa Garissa, na shughuli ya urembeshaji na ukarabati wa barabara utaendelea katika kaunti ya Garissa.